Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, sasa siasa zinaonekana kushika moto tena, ambapo sasa yule ambaye ni Mheshimiwa Moses Kuria amefunguka na kuweza kumshambulia aliyekuwa naibu wa rais hapa nchini Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kulingana na Moses Kuria, anasema kwamba sasa wao kama wakazi wa eneo la Mlima Kenya tayari wamekubali kwamba Kindiki ndio kiongozi wao na Kindiki ndio naibu wa rais hapa nchini Kenya. Na kulingana na Mheshimiwa Moses Kuria amefichua kwamba walimuonya Rigathi Gachagua dhidi ya kuweza kufanya kazi na Rais William Ruto, wakati ambapo Gachagua anajua vizuri kwamba yeye hana chama chochote ambacho anaweza kutumia kujitetea. Wakati ambapo Rigathi Gachagua alikuwa analenga kuweza kufanya kazi na Ruto, Rigathi Gachagua aliingia ndani ya serikali ya Kenya Kwanza bila chama chochote, na huenda hilo ndio limeweza kusababisha hata Rais William Ruto kuweza kumtema nje. Kulingana na Mheshimiwa Kuria, anasema kwamba hakuna haja ya Rigathi Gachagua kuweza kuanza kulia wakati ambapo aliweza kuwatusi na vile vile kuharibia jina viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya akiwemo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Kulingana na Moses Kuria, anasema kwamba Rigathi Gachagua sasa yeye aende nyumbani na hakuna vile wakazi wa eneo la Mlima Kenya wataweza kumtetea tena, akisema kwamba sasa yeye aliingia ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ama alikubali kufanya kazi na Ruto wakati ambapo yeye mwenyewe hana hata chama kimoja ambacho angeweza kutumia kuweza kuwania labda nafasi yote hapa nchini Kenya. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba Kuria anasema ukweli kwamba mtu yeyote labda kama wewe ni mwanasiasa na unataka kufanya kazi na kiongozi fulani lazima ukuwe na chama chako, ili wakati ambapo mnaenda kwenye ama mnaketi kwenye meza moja, basi unaweza kujitetea ukiwa na chama chako, kwa sababu baadhi ya viongozi ambao tumeweza kushuhudia hapa nchini Kenya wameweza kutumia vyama vyao kuweza kupata umaarufu, ni akiwemo Mheshimiwa Moses Masika Wetangula na yule ambaye ni Mheshimiwa Musalia Mudavadi ambaye ni kiongozi wa chama cha ANC, na vile vile Wetangula pia yeye ni kiongozi wa chama cha Ford Kenya. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba Kuria anasema ukweli kwamba kiongozi lazima ukuwe na chama hasa kama wewe ni naibu wa rais?